Sisi ni akili za mwanaume anavyoongea na wewe, yani zile akili zake anavyoweza kukuteka kwa maneno yake matamu. Sasa mwenzangu na mimi una kazi ya kutoa hela, kuongea kwenyewe hujui. Anaenda kukumbana na wenzie huko vyuoni wanaojua kuongea. Akipiga mahesabu anasema yule nimpeleke wapi yule? Mwacha akae huko huko. Hatusomeshi wachumba. Ana shida, si vibaya kumsaidia. Lakini kwamba eti ndiyo kabisa kwamba yani wewe pesa zako zote zinaisha kwa mchumba. Vijana wa kiume, hebu punga niwaone. Hebu nisikilizeni. Unapooa unakuwa na majukumu. Kabla hujaoa usijipe majukumu mwanangu. Kabla hujaoa ndio wakati wa kuimarisha nyumbani kwenu. Ni wakati wa kuangalia pale nyumbani pamekaaje. Tuna mashamba mangapi? Hivi na mimi niongeze shamba hapa nyumbani? Hivi nitengeneze hapa hata vyumba viwili? Sasa wewe kabla hujaoa ndio unaanza kuhonga kama huna akili. Hivi ushawahi mnunulia mama yako hata akafunga kitenge akakushukuru? Ulishawahi muhonga mama yako mwanangu? Mama yako afunge kitenge ashukuru Mungu? Hamna. Ila kumbuka mwenyewe wasichana wangapi umewapa pesa zako? Hiyo nayo ni dhambi, muungame vijana wa kiume. Hata hivyo nanyi hamtumiagi akili. Binti unampa vocha asubuhi na jioni, na ukiangalia message ya kutumii wala simu hakupigii. Ujiulizi kwamba zile vocha zangu anaongeaga na nani? Kwa nini hamtumii akili?